Jasho langu, riziki yangu.
Naam, ni mwendo wa saa 7 hivi, jua linachoma utosi kabisa. Niko katika eneo la AA hapa Embakasi jijini Nairobi, na nimekutana na mchuuzi wa maji ambaye nataka kupiga gumzo naye, nielezee kazi yake na nielezee sasa hivi kazi kwa namna gani. Hebu tuanza na jina, alafu niambie kazi yako unaifanya namna gani?
Jina langu ni Benoni Sishwa. Hii kazi ya kuuza maji ndio napata chakula ya kulisha watoto, kusomesha watoto ndani.
Kazi yako ulianza lini na kitu gani ambacho kilikusukuma ufanye hii kazi na unaichukulia vipi kazi yako?
Nimemaliza karibu miaka 4 hivi. Unajua, wakati nilikuja Nairobi nilitafuta kazi, kafanya kibarua, nikaona ipeleke, saa zingine unapata unakosa, zingine unapata unakosa. Nikaanza kutembea na watu wa kuuza maji kama mtu wa mkono. Kafika mahali kanilazimu ninunue mkokoteni yangu kwa sababu niko na familia na hiyo pesa niliona ni kidogo. Kaanza kuuza maji, nikaendelea polepole polepole. Nikaanza na mkokoteni moja, sasa niko na mkokoteni mbili. Hata imebidi tena nichukue mfanyikazi.
Oh, so kuna mfanyikazi wako mtu wa mkono.
Niko na mtu wa mkono sasa. Hii kazi inanisaidia sana, inanisomeshea watoto na pata na
Hii kazi ya maji tu inasomesha watoto na inakupatia tena mahitaji yako. Naona saizi jua kali kabisa na uko na mkokoteni hapa, unaenda kuchukua maji, si ndio? Mnatoa wapi maji kwanza?
Mahali inaenda kutoa maji ni katika kijiji inaitwa Njenga.
Njenga.
Njenga kuna mahali moja tu ambapo tunapatika, saa zingine tunapata maji ili tupelekee makastoma wetu.
Mtungi moja ya maji unauza pesa ngapi?
Nauza 20, lakini kuna unaweza pata oda ya kupandisha makorofa. Sasa ile oda kupandisha makorofa ndio unapata, ndio ile bei inapanda. Saa zingine unaweza uza 30, saa zingine unaweza 40.
Sasa una
Maji inaenda mpaka shilingi 50. Nategemea unapeleka wapi. Mtu anaweza kuambia upeleke floor namba 6 huko, unajua ni mbali sana. Sasa inabidi mpaka upandishe bei kidogo.
Unalipisha ya misuli yako.
Unalipisha misuli yako na tena mpaka upate support.
Kuna tatizo kubwa la maji hapa hivi katika eneo hili. Hivi kupotea kwa maji limewafanya biashara imenoga ama namna gani?
Sisi kuuza maji shilingi 50 hatufurahii kwa sababu wale wenzetu wenye tunauzia 50 pia hao wanatafuta kama sisi. Inabidi upandishe ndio ulipe mwenzako. Chakula pia imepanda, kwa pesa hiyo kupatikana ni ngumu.
Nyinyi watu wa maji, hamuoni kama hamfurahii wakati huu, wakati maji haiko ndo nyinyi mnapata biashara yenu inanoga sana.
Unafurahia, unajua kitu. Unajua hata wewe ukipata kazi, wakati unapata kazi mpaka unafurahia kidogo. Sasa sisi tunafurahia, lakini kwa upande mwingine pia tunaumia tu ndani ya roho.
Mnaumia tu ndani ya roho. Wewe ni changamoto gani ambayo unapitia sana kwa kazi yako ya kuuza maji kwa watu?
Wakati wa maji kama imarudi, unajua bei inarudi chini, lazima itabidi rudi chini. Wakati wa mvua maji haitembei sana. Mi ningewaambia vijana wenye saya wana kazi, wasipakue kazi. Kazi yoyote yenye inaweza kukupea pesa, hata kama hii ya mkokoteni, wakipata wafanye.
Jina langu ni Silas Kemboi, na kufikia hapo nakamilisha makala ya Jasho Langu.
Jasho langu, riziki yangu.